Angalia baada ya hapo. Kwa hiyo fuata maelekezo ili tufanye urahisi kwa safu zetu, na pia utakuwa umemrahisishia yule atakayekuwa amekuja baada yako. Kwa kina mama, nafikiri tumeeleza tupate usaidizi huko. Takbira, amkabiri Mwenyezi Mungu kwa wingi, ni siku yake hii leo. Kwa hiyo usione, usiogope wala usione haya, piga takbira. Usingoje mwenye kupiga takbira na spika ndo apige. Sapotini, sauti yangu inapotea. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan, naona kidogo pembezoni mwa uwanja kidogo nafasi imekuwa finyu. Sasa tunawaomba kila aliyekuwa na mswala wake ameutandika juu ya mkeka, tumwomba achukue mswala huu autandike katika safu hii ya kwanza. Viatu vyako keti navyo baina ya miguu yako miwili, sunna. Viatu vyako weke baina ya miguu yako miwili, sio mbele yako, sio kuliani kwako wala kushotoni kwako. Tuomba wenye misala yao watandike katika safu ya kwanza hapa, ili wale waliokuwa kando kando wapate nafasi inshallah. Tuomba waliokuwa na misala yao waitandike katika safu.
Baada ya sala watu wakae kwenye safu zao makini, wakisikiliza kinachojiri baada yake. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innahu min taqwa alqulub. Allah anasema, na yule atakayetukuza ibada za Mwenyezi Mungu, basi hii inaonyesha dalili ya uchamungu uliopo ndani ya moyo wake. Wallah, yule atakayekaa akaisikiliza hotuba hii baada ya swala na akasubiri mpaka mwisho, hii inathibitisha kwamba uchamungu ulipatikana ndani ya moyo wake. Mwezi wa Ramadhani ambao kwamba umetuishia jana, kusudio lake la'allakum tattaqun, ili nyie watu mupate sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wale waliobeba sifa kumcha Allah siku zote kazi yao ni kuadhimisha mashair Allah, kuadhimisha nembo za Allah subhanahu wa ta'ala, kuadhimisha na kutukuza ibada za Mwenyezi Mungu. Swala na hutuba zinafaa kuheshimiwa. Ilikuwa Waislamu wakae watulizane, wasikilize hayo. Kusudio la hutuba yetu ya leo, al-kur alhur baada al-kur, an-nuqsani baada ziyada, watu kuishiwa na kupungua kasi ya ibada baada ya kwamba ndani ya Ramadhani walikuwa kila mmoja anafanya ibada kisawasawa kwa hali nzito, lakini ghafla baada ya Ramadhani hiyo, Tirmidhi, innama huwa arrujuu min al-imani ila al-kufri, ni pale mtu anaporudi kwenye ukafiri na akaacha vitendo vya imani. Tulikuwa kweli tunasoma Qur'an Ramadhani, tunatoa sadakati Ramadhani na ibada mbalimbali, ikafikia leo ibada hizi zote Muislamu azitupilie mbali zote, arudi kwenye matendo ya ukafiri yasiyoelezeka. Kwa hiyo Alimamu Tirmidhi anatuambia alhuru baada alkur innama huwa arrujuu min aliman, ni pale mtu anapoacha mambo ya imani ya dini ila alkufri, na akarudi kwenye ukafiri kama kawaida, hakuna tena kusali, au min ataati ila almasia, au akaacha taa akarudi kwenye masia, kana kwamba hajakuwa yeye ndiye mwenye kusali, kana kwamba yeye sio yule alikuwa kusoma Qur'ani, akarudi barabara yote. Hii ndiyo maana ya alhuru baada alkur. Idhan, ikiwa ni hivyo, taghayyuru hali linsani min aliman, pale anapobadilika mwanadamu kutoka kwenye vitendo vyake vya imani ila alkufri, na akarudia kwenye ukafiri wake, au min attaqwa wassalah, ama akaacha uchamungu wake ila alfujuri, akarudi kwenye uovu, au min alhidayati ila dhalal, au akaacha uongofu aliokuwa nao akarudi kwenye upotofu. Fa idha tarajaa almar'u, atakaporudi nyuma mwanadamu akaacha ibada zake, ila alwara yukhsha alayhi su'ul khatima, wallahi inachelewa kwake mwisho mbaya usioridhisha. Ikiwa tabia yetu sisi itakuwa ni kumcha Allah kwa masiku maalum, tukishamaliza hapo tunarudi kwenye dhulma na fuska, wallahi kinachotarajiwa hapo ni mwisho usioridhisha. Walmaalumi, na jambo la kuzingatiwa, anna al-a'mala bil khawatimi, matendo mema yanazingatiwa mwisho wa dakika. Matendo ya kumridhisha Allah yanazingatiwa mwisho wa umri. Tunasema ahabu al-a'mali ila Allah adwamuha, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah ni yale yanayodumu, wa in qalla, hata kama atakuwa kidogo kiasi gani, lakini Muislamu aishi nayo mpaka mwisho pumzi yake. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, Muhammad muabudu.